Karibu sana katika sehemu hii ya 49 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 48 tulisha pale ambapo yule babu mara baada ya kunisogelea na kunishika mara akadondoshwa chini. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 49. Mzee yule akajinyanyua pale chini mzima mzima, akanisogelea na kisha kuanza kumtazama. Macho yake yaliyokuwa yanatisha yalianza kuchirizika damu, na hata nyingine pia ilikuwa inatoka mdomoni mwake na kuvujia chini. Yalianza kutoa damu yule mzee. Akafunua kinywa chake chenye meno aliyokuwa amechongoka mithili ya simba, na hata mikono yake pia ilikuwa imechomoza kucha. Na kadri alivyokuwa anazidi kupandisha hasira zake ndivyo pia manyoya yake katika mwili wake alikuwa anazidi kuchomoza zaidi. Alikuwa anazidi kuwa na manyoya zaidi. Punde akabadilika tena na kuwa kiumbe cha ajabu ambacho duniani sikuwahi kabisa kukiona. Nilikuwa namuangalia huko nikiwa natetemeka kabla ya kukosa balansi na kudondoka chini. Nikawa narudi nyuma huko nikiwa nanyosha mkono wangu kumzuia asiweze kunidhuru. Moyoni bado nilikuwa naendelea kutamka lile jina ambalo nilielekezwa na yule binti. Nilikuwa naendelea kulitamka. Nilikuwa naendelea kutamka lile jina ya Jabari. Bado nilikuwa naendelea kulitaja tu. Lakini kile kiumbe kilikuwa kinazidi kunifuata. Wakati yeye akinifuata pia wenzake na wote walikuwa wanabadilika na kuwa kama yeye. Nao pia walikuwa wanakuja nyuma yake kunielekea mimi. Wote walikuwa wananifuata. Wote walikuwa wananifuata. Justin, taja lile jina kwa sauti. Ghafla Zena aliyekuwa pale chini akitweta akazungumza kwa nguvu. Maneno yake yalipokelewa vyema na masikio yangu, lakini nilipokuwa najaribu kunyanyua kinywa changu kutamka neno lile kwa nguvu, ulimi ulianza kugoma kabisa kunyanyuka. Nilikuwa nashindwa kabisa kunyanyua mdomo wangu kutamka yale maneno. Nilikuwa najitahidi sana, lakini wapi, bado viumbe vile vilikuwa vikinifuata kwa kasi. Nami nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nimefika mwisho. Justin, Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Popote pale utakaposhindwa kufanya jambo fulani, basi mkabidhi Mwenyezi Mungu, atafanya. Sauti ya mwanadada Magi ilipenya katika masikio yangu. Alikuwa anazungumza maneno hayo, na wala hata sikujua kabisa alikuwa wapi, lakini sauti ile ilikuwa inanifikia katika muda ule ule. Nilikuwa nasikia sauti ikiniambia vile, Justin, watakuua, tamka lile neno. Bado mwanadada Zena pale chini alikuwa anapaza sauti kuniamrisha mimi huku akiwa analia. Alikuwa analia, na kauli ile ndio ilikuwa ni kauli ya mwisho kutoka katika kinywa cha yule dada. Hakuweza tena kuzungumza kwa sababu ghafla kiumbe mmoja alimrukia juu yake na kisha kusababisha wote kuzama chini ya ardhi. Aliweza kupotea Zena. Niliyatoa macho kushangaa lile tukio, na hapo ndipo nikagundua kwamba viumbe wale hawana mchezo kabisa, kwa sababu kama wameweza kumfanyia vile mwenzao wa ukoo mmoja, mimi nitakuwa ni nani wasiweze kunifanyia? Niligundua kwamba hawana utani kabisa viumbe wale. Nikageuza macho yangu kwa babu aliyekuwa amebadilika na kuwa kiumbe wa ajabu ambaye muda ule ilikuwa ni bado theluthi chache tu aweze kunifikia. Niligeuka kumwangalia. Ya Jabari! Nikajistukia nikisema lile neno kwa nguvu mara baada ya kinywa changu kutoa sauti ile kwa ghafla. Wale viumbe wote walisimama huku yule babu pale mbele akionyesha kukasirishwa sana na jina lile, lakini pia alikuwa anaziba masikio yake kwa viganja vyote vya mikono asiweze kulisikia jina lile. Alikuwa anaziba masikio yake. Alikuwa anaziba masikio yake. Endelea kulitaja hilo jina. Sauti laini ambayo sikujua kabisa mwongeaji alikuwa katika eneo lipi iliweza kupenya kwenye masikio yangu. Iliweza kuniambia kwamba niendelee kulitaja jina lile. Nikanyanyua kinywa changu tena kwa nguvu kuweza kutamka neno lile. Niliweza kulitamka. Ghafla nikasikia angani sauti kama za radi zikipiga na kisha kuacha. Hata wale viumbe baada ya kushughulika na mimi wakawa wanaangalia juu. Walikuwa wanatazama juu wale watu kwenye zile radi. Babu kwa hasira akashusha uso wake na kisha kuniangalia mara baada ya hali ile kutulia. Akaanza kupiga hatua akiwa anakuja kwangu kwa ghadhabu, huku nyuma yake kundi lile lilikuwa linamfuata.
Walikuwa wanatembea mithili ya wanavyotembea mazombi wale kwenye movie za kizungu. Walikuwa wanakuja kwa kasi. Nikaendelea kutaja tu jina lile kwa nguvu. Niliendelea tu kulitaja lile jina. Sauti yangu ile ilipokata tu nikaanza kusikia mungurumo kama ule wa awali, lakini safari hii ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kuitetemesha ardhi tuliyokuwa tumesimama. Ulikuwa ni mungurumo mkubwa sana ulitokea. Niliweza kushuhudia vile viumbe vyote vikitetemeka sambamba na kumomonyoka viungo vyao kimoja kimoja. Nilikuwa naendelea kutaja tu lile jina, nami nilikuwa nazidi kulitaja tu lile jina mara baada ya kuona mafanikio. Nilikuwa naendelea kulitaja tu lile jina, nilikuwa nalitaja. Safari hili ilisababisha kusambaratisha viumbe wale vipande vipande, lakini kipindi yule babu aliyekuwa karibu yangu akiwa anasambaratika, mmoja ya mfupa wake uliluka na kutoka katika kifua changu. Ni maumivu tu ndio niliyapokea kabla ya damu yangu kuruka juu kwa kasi kipindi mfupa ule ukizama kifuani mwangu. Uliweza kunirukia mfupa. Uliweza kunirukia mfupa yule mzee alivyokuwa anagawanywa katika vipande vipande, lakini haikuishia hapo tu. Kutokana na mfupa ule kuwa kwenye kasi kubwa, kwa hivyo pia presha yake ilikuwa ni kubwa na kusababisha kunihamisha kabisa pale ambapo nilikuwa nimekaa awali. Kunihamisha kule hakukunipeleka popote zaidi ya kunizamisha kwenye shimo lile ambalo lilikuwa karibu yangu. Mfupa uliweza kunihamisha pale ambapo nilipokuwa. Nilijaribu sana kushikilia kuta za shimo lile kipindi nikipelekwa chini ndani kabisa ya shimo lile, lakini sikuweza. Nikajikuta nikienda chini ndani ya lile shimo. Safari ilikuwa ni ndefu sana katika shimo lile. Nilivyohisi kasi yake ilikuwa ni kama vile ukiwa kwenye gari unavyoona miti pamoja na majumba yakirudi nyuma. Nilikuwa nashuka ndani ya shimo kwa kasi sana. Kwa kasi ile sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuomba toba kwa Mola wangu. Nilikuwa naamini kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wangu. Machozi yalikuwa yakinibubujika sana. Nilikuwa nalia sana. Machozi yale yalikuwa yakizidi kunibubujika pale nilipokuwa naifikiria hali ya mama yangu atakapozipata taarifa za kifo changu. Nilikuwa namuonea huruma sana kwa kuwa yeye ndiye kiumbe pekee aliyekuwa ananipenda na kunikingia kifua hata pale ambapo nilikuwa nakosea. Hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo yangu ya mwisho. Kilichoendelea hapo kwa kweli sikuwa nakikumbuka kabisa, sikujua kabisa kilichoendelea. Nilikuwa sijui kabisa kile ambacho kiliendelea, lakini tukio lililonitokea mara baada ya tukio hili ndio limenifanya leo hii kushuhudia nanyi uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tukio hili limepelekea imani yangu kukua kwa kasi kubwa sana na kuacha matendo yote ya kiovu. Tukio hili limesababisha niamini kwamba lipangalo na Mungu kuwa atakaposema kuwa basi linakuwa. Kunifaya kun, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17. Niliyafumbua macho yangu kutokana na maumivu niliyokuwa nahisi na yasikia kutoka katika mkono wangu. Nilipojaribu kuvuta mkono wangu nilisikia mtu akiwa ananikataza. Nilipogeuza uso wangu kumwangalia, sura ya babu ndio ilikuwa inanijia. Nilipogeuza uso wangu kumwangalia, sura ya babu kule msituni ndio ilikuwa inanijia. Nikaanza kutaja tena lile jina, nikaanza kulitaja. Nikashtuka tu nikiwa nalitaja lile neno huku nikiwa najaribu kurudi nyuma. Nilikuwa nalitaja tu lile jina. Justine mwanangu, tulia. Nikayatoa macho yangu mara baada ya kusikia sauti mama yangu mzazi, na nilipomwangalia vizuri mtu yule ndipo nilipogundua kwamba alikuwa ni mama yangu mzazi kabisa. Nilishtuka sana kuona vile. Nilishtuka sana kuona vile. Mama, nikaita huku nikiwa namtazama. Mwanangu, umerudisha kumbukumbu. Dokta, dokta, dokta. Mama alizungumza kwa furaha huku akiwa anakimbia kutoka katika eneo lile huku akiwa anamuita dokta. Dokta, dokta. Nilijiuliza huku nikiwa naangalia eneo lile. Ndipo nilipogundua kwamba niko hospitali mara baada ya kuona wagonjwa wengine wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao, huku na mimi pia nikiwa na mpira wa drip katika mkono wangu. Niliweza kujua kwamba niko hospitali. Nilipojitahidi kujinyanyua pale kitandani nilipokuwa nimelala, nilikutana na maumivu ya hatari kiasi cha kutosha kabisa kuachia yowe. Yalikuwa ni maumivu makali sana. Mwanangu, mama alizungumza. Alikuwa anakimbia kunijia kutoka kule kwa daktari alikokuwa ameenda. Pumzika mwanangu, pumzika. Mama, naomba ninyanyue, nilizungumza kwa tabu kumwambia mama. Mara dokta naye akaweza kufika. Dokta akapandisha kitanda upande nilikuwa nimeweka mgongo na kisha kunyanyuka kwa juu kidogo. Nikawa kama nimeegemea mto hivi. Pole sana kijana, unajisikiaje mpaka sasa hivi?
Dokta akanihoji huku akiwa ananitazama. Nilipomwangalia dokta yule, nilikumbana na sura ya baba mwenye nyumba wangu. Nilianza kuogopa nikiwa namzuia sambamba na kupiga kelele. Nilipiga kelele. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 49 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 50 ndani ya Msitu wa Gwizulu.